Kristo. Wapendwa katika Kristo, leo tunaadhimisha Jumapili ya 17 ya mwaka A, na ningependa tutumie muda huu tutafakari tu kwa kifupi mafundisho matatu makubwa yaliyo katika masomo ya leo. Masomo ya leo. Na fundisho la kwanza, ningependa turudi hapo kwenye somo la kwanza tulilolisikia kutoka kitabu cha kwanza cha Wafalme sura hiyo ya 3 mstari wa 5, lakini tena wa 7 mpaka wa 12. Mfalme Sulemani ameteuliwa kuwa mfalme ashike nafasi ya baba yake Daudi. Na Mfalme Sulemani kwa unyenyekevu mkubwa anamwendea Mungu kumwomba fadhila ya hekima. Lakini tukimwangalia hata anapoanza kuzungumza, yeye mwenyewe anaonekana tayari mtu wa hekima sana. Maana sikiliza anavyosema: Bwana Mungu, umenichagua mimi nishike nafasi ya baba yangu, mimi mtumwa wako, mimi mtumishi wako, mtoto mdogo kabisa ambaye sijui kupambanua hata mazuri na mabaya. Naona kupambanua mazuri na mabaya, yuko mbali sana huyu. Hiyo ni tayari ni hekima, kuweza kupambanua mazuri na mabaya. Anasema mimi sina hata uwezo huo wa kuwatawala hawa watu wote. Ninakuomba tu unijalie zawadi ya busara, zawadi ya hekima ya kuwaongoza watu hawa. Na Mwenyezi Mungu anamwambia, kwa sababu umeomba fadhila ya juu sana, yenye thamani sana, inayosema sana, mimi nakujalia fadhila, tunu ya hekima. Utakuwa na hekima ya juu na akili ya juu, na hajawepo mtu mwenye hekima mpaka sasa. Mungu anapozungumza wakati huo, mpaka sasa hajawapo mtu mwenye hekima na akili nitakayokujalia, wala hata kuwepo. Yaani kumbe hata mpaka sasa tusianze kufikiria fikiria mimi au nina, tusianze kujidai na hekima sana, na hekima. Anasema hata kuwepo. Ni nani tu? Ni Sulemani tu. Ni Mfalme Sulemani tu. Sasa ndugu zangu, turudi katika umuhimu, ukuu na utakatifu wa fadhila ya hekima. Hekima ni fadhila ya kiutu. Ni fadhila ya kiutu. Sisi kama wana wa Mungu, kama anavyoiomba Sulemani, na sisi tuguzwe sana. Ni fadhila ya kiutu. Nasi tuguzwe sana, hasa katika ulimwengu tunaoishi ambao tunavichukulia vitu juu juu tu. Tumwangalie Mfalme Sulemani anaomba hekima. Hekima ni fadhila, ni uwezo, ni busara ya kukusaidia kupambanua mema na mabaya, na tena pia kuchagua kusema kwamba mimi kama mtoto wa Mungu niliyeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, tena nikakombolewa kwa damu ya Kristo, mimi ni mwanafunzi wa Yesu, mimi ni mfuasi wa Fadhila ya kimungu, na hivi inakuwa hata vigumu sana kuieleza, lakini ni ule utu. Mtu aliyejawa na utu, uadilifu, unyenyekevu, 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 unyofu, anayefikiri sana kabla hajasema, anafikiri sana, ni msamiati gani nitakaotumia hapa ambao ninapaswa kuusema kama mtoto wa Mungu, kama mwanafunzi wa Yesu, kama mfuasi wa Yesu. Niseme neno gani hapa? Nitasema neno gani hapa? Unaona, ni fadhila kubwa sana ya mtu inayoeleza mtu alivyo ni wa namna gani. Ni mtu mwenye hekima, yani ni mtu mnyenyekevu, ni mtu mwadilifu, ni mtu mnyofu, aliyejawa uchaji, aliyejawa udogo, aliyejawa na hamu ya matakatifu, hamu ya kufanana kama Mungu, kama Kristo, maana anafahamu machimbuko yake ni nini, kama tutakavyoona kwenye somo la pili. Sema naomba nijaliwe hekima ya kupambanua mema na mabaya. Yaani hapo hapo tu kupambanua mema na mabaya. Katika ulimwengu tunaoishi sasa ni kama tumeingia hapo, watu wengi wameingia kuchagua tu, wamechagua ubaya tu, yani tutende ubaya tu, achana na wema, sisi ni watoto wa ubaya. Haiwezekani. Fadhila, fadhila, busara, hekima, tafakari ya kina inayokupeleka katika uchaguzi, uchaguzi stahiki, kwamba hapa niseme hivi, kwamba hapa nitende hivi, kwamba hapa nitembee katika mazingira haya, mazingira haya hapana, ni hatarishi. Sasa inahitaji hekima ambayo tunaiona katika nyakati zetu tunazoishi, tunahangaika sana, tunasumbuka sana, yani tunasahau sana fadhila hii kuu. Sisi tunakimbilia zaidi mambo yetu. Yaani hiyo fadhila ni kama tunaifunika tu, tufanye mambo yetu, tunaongea kwa ukali, tunaongea kwa hasira, tunaongea kwa jazba, tunatoa misimamo mikali, alafu natia mipaka kwamba kuanzia tangu leo mimi na huyu hatuongei. Sasa sisi watoto wa Mungu, hasira tumepata wapi? Chuki tumeipata wapi? Tumeipata wapi chuki? Hasira, jazba, matukano. Yaani kuna midomo hapa, sio hapa, lakini tunazungumzia katika ulimwengu tunaoishi. Hapa ni watakatifu wa Mungu, ndio maana tuko hapa kanisani, ulimwengu tunaoishi. Lakini kuna watu ambao midomo yao ni kufumuka tu, kufumuka tu, mambo makali, tamaa ya vitu vya ulimwengu huu, fedha.
Ninalelewa na Injili takatifu. Ninalelewa na Injili takatifu. Injili takatifu ndio njia yetu, ndio shule yetu sisi kama Wakristo. Je, katika maandiko matakatifu lazima nirudi kwa Yesu nione kwamba hapa niseme nini, nipambanue nini hapa. Ni mara ngapi tunafanya hivyo? Ni kulipuka tu, kulipuka tu, hasira, toka hapa mbele yangu, toka hapa, sitaki kukuona, toka hapa, mbwa wewe, ng'ombe wewe, kichwa kama cha farasi, kichwa kama. Sasa hayo matusi tunayapata wapi? Jana tulikuwa tunarudi nyumbani jioni kutoka kule St. James, ng'ombe mmoja anatusumbua sana. Yaani dereva anakata hivi, anataka kurudi hivi, linamfuata. Anamwendea mpaka hapo kwenye kichwa linamfuata. Na sasa unapomwambia mtu ng'ombe wewe, kweli yuko kama yule ng'ombe ambaye anatusumbua kule njiani, karibu dakika 2 hatujapita, maana yupo tu. Sasa kupambanua, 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 niseme nini, nitende nini, niamue nini? Uwe ni mtoto, uwe ni kijana, uwe ni baba, uwe ni mama, uwe ni padre, uwe ni askofu, mtawa, hapa mambo yanakwendaje? Si mimi sasa katika hili jambo niseme nini, nitende nini, niweke utaratibu gani katika hili, niamue nini? Kumbe ndugu zangu, tunampongeza sana huyu kijana, huyu mtoto, nampongeza sana. Yaani kweli, yaani yeye kimsingi angepaswa kuanza kupiga makofi na vigelegele kwamba amechaguliwa kuingia kwenye kiti cha baba yake Daudi. Daudi alikuwa mtu mkubwa sana, lakini angalia anavyokuwa mnyenyekevu. Anasema mimi mtumwa wako, mimi mtumishi wako, mimi ambaye sijui hata kuingia na kutoka, mimi tu ambaye sijui hata kupambanua mabaya na yani ni punga sese, yani yuko tu anajifanya eti ni punga sese, yani hafahamu chochote. Ni kweli amejinyenyekesha mpaka hapo. Na ufalme uko hapo tayari. Ufalme ni tayari ameshaambiwa wewe ni mfalme. Ni mfalme sasa wa Israeli. Baba yako ametoka. Ungeweza kusema sasa leta kiti. Leta hicho kiti cha ufalme, picha zichukuliwe. Picha zinachukuliwa sana siku hizi. Yaani mtu akiingia tu mahali, yaani ameingia tu mahali, ameketi kidogo kwenye kiti kizuri hapo, amekaribishwa mahali, basi halafu hapo kuna kiti kizuri, sijui ni harusini, sijui ni kwenye mkutano, yaani picha cha, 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 anazunguka ili zirushwe. Katika ulimwengu wa sasa umaarufu uonekane. Umaarufu bwana uko katika kuwa mtoto wa Mungu bwana. Uko katika kuwa Mkristo, Mkristo ambaye ni mfuasi wa Yesu, ambaye ni mfuasi wa Yesu, ni mwanafunzi wa Yesu, unajifunza kwa Yesu na unalishirikisha watu yale ambayo umejifunza kutoka kwa Yesu, na unatoa ushuhuda wa kitu kinachoitwa ukweli. Yesu tunamuita ni shahidi mwaminifu na wa kweli. Kwa shahidi mwaminifu na wa kweli kwa mfano wa Yesu. Kumbe ndugu zangu, niwaombe sana. Hebu tujaribu kuangalia na sisi tuko wapi katika kuwa watu wa hekima. Hekima yani kuwa na muda huo wa kuinua mioyo kwa Mungu, mioyo kwa maandiko matakatifu, mioyo kwa katekesi ya kanisa na mafundisho ya kanisa. Tunapotaka kusema, tunapoanza kufikiri, tunapotaka kusema, tunapoingia katika kutenda na kupitisha maamuzi, je, kweli hapo tunafanya kwa hekima kama watoto wa Mungu, kama wafuasi wa Kristo, ambao njia yetu ni Injili takatifu. Mwongozo wetu ni Injili takatifu. Shule yetu ya namna ya kutenda ni Injili takatifu.
Sasa mwaka ujao tunaingia jubilei ya miaka 75 ya uhai wa jimbo. Ni vizuri tujiulize, tumesafiri sana sisi kama wafuasi wa Yesu, kama Wakristo. Tuko wapi? Tuko walimu? Tuko walimu wa hekima? Tuko walimu wa hekima? Tuko watu wa hekima kweli au bado tunahangaika? Tuombe sana fadhila hiyo, fadhila muhimu sana. Tujipambanue, sisi si wana wa ulimwengu huu. Na hapo inatuingiza kwenye somo la pili, ndugu zangu, tafakari ya somo la pili. Paulo anatuambia sisi ni watu wa umilele. Sisi ni watu wa umilele. Mungu alituchagua tangu milele kwa kusudio lake. Sasa hii ni misamiati ya maandiko matakatifu, na ni lazima tuitafakari kwa kina. Mungu alituchagua tangu milele kwa kusudio lake. Alitujua na kutuchagua tangu milele kwa kusudio lake. Wewe na mimi, Mwenyezi Mungu ana kusudio lake. Kusudio ni msamiati mzito sana wa kale, ni wa maandiko matakatifu, lakini unaeleza sana kwa kusudio lake, kwa mpango wake, kwa mambo yake aliyobeba katika nafsi yake juu yako. Tangu milele amebeba kusudio hilo, mpango huo, utaratibu huo ambao anataka uwe ni kwako. Kwako mama, wewe hapo ulipo ni tofauti kabisa na wewe mwingine, na wewe mwingine. Mungu alikuumba kwa kusudio lake la milele.
Safi kabisa, kwa sababu kalianguka, maana yeye ni binadamu tu, ataelezaje umilele? Sasa sisi jamani, Paulo anapotuambia leo, sisi Mungu alitujua tangu milele na akatuumba kwa kusudio lake, kwa mpango wake, kwa utaratibu wake, kwa jambo lake ambalo liko katika ndani ya moyo wake mtakatifu. Kama ndio hivyo, tunarudi kwenye somo la kwanza. Sisi tunapaswa kuwa watu wa hekima, wa busara, wa uadilifu, wema, utakatifu, tuliojawa na hofu ya Mungu, hofu ya Mungu kwamba Mungu ni baba yetu. Mungu, mbele ya Mungu ni lazima kweli tutetemeke na tuanguke magotini. Ni Mungu. Sasa tuangalie hapo. Paulo anasema sisi tuliumbwa kwa kusudio, kwa kusudio lake. Tujifunze tena zaidi na zaidi kwamba sisi ni wanani, ni wa umilele. Mungu alituchagua tangu milele kwa kusudio lake, na hivi sisi tupende tusipende, tuko watoto wa Mungu, ni connected, tumeunganishwa na umilele, tumeunganishwa na umilele. Sasa kwenye huo umilele mimi nitakuwepo au nitatupa nje? Watanitupa nje ya huo umilele au nitakuwepo? Ni lazima tuwepo, tupambane, twende mbinguni, tuwe watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Na anaagiza, nenda kwenye kitabu cha Walawi sura ya 2 mstari wa 19, anamwambia Musa, nenda ukawaambie wana wa Israeli kwamba watakuwa watakatifu kwa sababu mimi Bwana Mungu wao ni mtakatifu. Aha, it is a command, yaani ni amri kuwa watakatifu, si habari ya kuchagua. Nenda ukawaambie wana wa Israeli kwamba watakuwa watakatifu kama mimi Mungu Bwana wao nilivyo mtakatifu. Walawi sura ya 2 mstari wa 19. Lakini Yesu anakuja tena, anakuja kwenye Injili takatifu, kwenye Agano Jipya. Nenda kwenye Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 5, ameeleza zile heri zote na makandokando yake, akafika sura ya 5 mstari wa 48, ni mstari wa mwisho katika hiyo sura ya 5. Nasema, na nyinyi mtakuwa watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Nyingine, tafsiri nyingine, Biblia ya Kiingereza inasema mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Ehe, kumbe si habari ya kuchagua. Sisi kama tumeumbwa kwa kusudio, kwa kusudio lake kila mmoja, kusudio la Mungu kama ni la milele, na sisi twende mbinguni siku moja, tupambane, yani kuishi maisha ya wana wa Mungu, kuishi kama watoto wa Mungu, wanafunzi wa Yesu, tunaoongozwa na Injili takatifu ambaye ni Yesu mwenyewe aliye njia, ukweli na uzima. Yohani 14 mstari wa 6. Tusijidanganye, Yesu ndiye njia, ukweli na uzima. Na njia ya Yesu ni nyembamba au ni pana? Ni nyembamba au ni pana? Kwa maneno mengine ni msalaba wake. Angalia hapo kwa msalaba. Sasa tunapofanya njia ya msalaba, ninaona kuna watu wengine sasa wanaona siku hizi tuko kwenye sinodi hapo kwetu, siku tumeshakuwa tunaweza kufanya maandamano marefu, sala ya yani siku ya toba, siku ya sala, siku ya kufunga. Sasa tunaanzia pale Himo. Mnafahamu Himo pale mjini? Tunaanzia pale Himo kwenye parokia ya Fofo pale, tunakwenda mpaka Kilema Mama, njia ya msalaba. Sasa eti watu wengine wanasema si tunafika Kilema Mama, si wanafahamu shortcut, wanafanya yani wanakatakata huko, wanaanza kwenda kuwahi, tunawakuta kule karibu na seminari ndogo wameshapanda, tunawakuta pale kwenye shule ya Ulaleni wanatungojea. Tunawaambia jamani, nyinyi hamko kwenye njia ya msalaba, tumeshafika baba askofu, lakini msalaba hujapita. Wewe usiende kinyume na msalaba.
Wewe. Na maana yake kurudishwa nyuma kwenye maandiko matakatifu, ukirudishwa nyuma ukaambiwa ukajifunze zaidi, ukaanze tena, wewe hujawa mwanafunzi, rudi nyuma. Lakini Yesu alitumia msamiati mkali sana. Anamwambia Petro, shetani. Unaona eh? Unaona eh? Tunapokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Unaona eh? Wakina mama mlioko hapa, mabinti yangu wadogo, mnapoondoa mimba mnatupa. Yesu amesema nendeni mkaongezeke, mkaujaze ulimwengu. Ndoa ya kwanza imefungwa na yeye, na wewe unaondoa mimba. Unaondoa mimba, unatumia madawa, masindano, unaondoa mtoto kabisa, anaondoka akiwa madamu. Ukienda huko hospitali wakati mwingine unatoka machozi. Wakati mwingine mimi huwa naomba kuingia huko kuona hiyo hospitali ya mimba ilivyo, au mtoto alivyo ya mimba. Yaani wanachana chana kila kitu kwa yale madawa. Yaani ni madamu tu, unaona vidole hapa, unaona hapo. Hapo sasa vipi wakina mama tu wapendwa? Nasema nimechukua mimba nyingi mno, unaondoa. Nani amekupea mamlaka? Huyo mtoto ni wa kwako. Huyo ni wa Mungu. Sina uwezo wa kumtunza baba askofu. Unamtunza kwani ni wa kwako. Mwenyezi Mungu amemuumba kwa umilele, connected kwa umilele. Yaani kuna watoto ambao wameshakufa njaa kwa sababu umeshindwa kuwalisha. Hata wamekuja kwa bahati mbaya. Sio kwa bahati mbaya. Sasa huwezi kusema mtoto amekuja. Akishazaliwa hatuwezi tena kusema ni bahati mbaya. Kama mlifanya fanya mambo yenu mabaya huko, lakini mtoto akishatoa ni mtoto mzuri. Ameumbwa kwa mfano na sura ya hakuna mtoto mbaya. Kwa hiyo na msamiati wa askofu usaishwe hapo. Amezaliwa ametoka kwa bahati mbaya. Hakuna mtoto mbaya. Tuseme katika mambo yenu, yani matabia yenu labda ambayo hana mpango yamefanyika, alafu mtoto akaja. Yule mtoto akishakuja ni mtakatifu wa Mungu. Ame connected na umilele. Ameumbwa na Mungu, ana kusudio naye. Sasa wewe unapofanya inakuwa damu tupu, pale inakuwaje? Pale inakuwaje? Kwa ndugu zangu, ni vizuri tufahamu lazima tuishi tu kama watoto wa Mungu, hakuna namna. Tuombe hiyo fadhila ya hekima, ya busara, ya unyenyekevu, ya tafakari ya ndani. Ni nini nataka kufanya? Ni nini nafikiri? Ni nini nataka kusema? Ni nini nataka nikutenda? Halafu malengo yake yatakuwaje? Ni lazima tufanye hayo yote. Tusifanye tu kama watu ambao yani hatukujaliwa hiyo neema ya kutafakari, kwa sababu kila mtu ana akili, tumejaliwa akili, lakini pia utashi, akili na utashi wa kupima mambo na kuyaamua, kila mtu tumejaliwa. Sasa tusichezee karama hizo. Ni lazima wote tuwe watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu, tuwe watakatifu kama Yesu alivyo mtakatifu, kwa sababu sisi si watu wa kawaida. Sisi tumeunganishwa na Mungu tangu milele kwa kusudio la umilele. Tumeunganishwa, tumeungwa na umilele tangu milele. Mungu mwenyewe amefanya hivyo. Sasa na sisi lazima tujitahidi kuwa karibu na umilele daima, kwa kufanya mambo ya mbingu. Sisi moja twende mbinguni. Siku moja akaniambia, Baba Askofu, mimi nasali naomba uniombee nifike huko mbinguni tu, hata nikaa hapo mlangoni. Yaani hakuna shida. Upumbavu huo. Yaani ukaa hapo mlangoni, eti asema, yaani hata ukiwa hapo kwenye mlango wa mbingu, yaani huko ni kama pale eti, yaani naona kama wale ambao tunaingia pale mlangoni, anasema, yaani huko mbinguni tunaona watakatifu wameketi wakina Bikira Maria na Mtakatifu Petro na nani. Hata nikae pale mlangoni tu baba askofu pale mwishoni, nikaa hapo Ubatizo. Jana nimeongea sana juu ya fadhila, juu ya neema ya ubatizo. Neema ya ubatizo ndio inamimina wokovu ndani yetu. Inaanza kutufunga na Mungu. Maana tunafanya kuwa wana wa Mungu na wa kanisa. Kama wewe ni mbatizwa, umebatizwa katika kanisa Katoliki, tayari inazidisha tena sasa ile alama yako ya kuwa mwana wa Mungu na ile alama yako ya kuwa na maunganisho na umilele. Huwezi kujiondoa hapo. Sasa ni kupambana tu ili siku moja ukaishi naye kwa milele zote. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini tumalizie kwa kwenda kwenye Injili. Kumbe Injili ndio maana leo inatuambia, inaongea juu ya ile hazina. Hazina, ile shamba. Yule mtu aligundua hazina katika shamba fulani, alikuwa anapita pita tu, akaificha ile hazina kwenye shamba, akaenda akauza vitu vyote alivyokuwa navyo, akaja akanunua lile shamba. Ehe, naona hii hazina ni neema ya Mungu, ni kama Mtakatifu Agustino anapoongoka, anavyokutana na Yesu sasa, ile neema ya uongovu ilivyo kubwa, yani anaita ni hazina. Alipogundua kwamba Mungu ni nani na Yesu ni nani, alivyojawa na upendo, alivyojawa na huruma, upole, utakatifu, anavyotutafuta, anavyoshirikisha nafsi yake na sisi. Agustino alipofika hapo, yani akaona yale yote aliyokuwa anayafanya ni uchafu, na anafanya toba, anasema Mungu, nimechelewa kukupenda, nimechelewa kukupenda. Amechelewa kukupenda kwa sababu alikutana na ule utajiri wenyewe. Ndio huu ambao huu mtu shamba anaongea juu ya nini? Anaongea juu ya ile fadhila ya ile fadhila ya utakatifu, tunu, zawadi ya pekee ambayo tunaipata tunapokuwa ni wapenzi wa Yesu, ni wapenzi wa Mungu, tunapojiunganisha na Mungu daima kwa njia ya sala kama mlivyo hapa, najiunganisha naye kwa mioyo iliyo safi. Mmeungama jana kwa mioyo safi, najiunganisha naye kwa sakramenti ya kitubio, najiunganisha naye kwa sala, najiunganisha naye kwa Ekaristi Takatifu, najiunganisha naye kwa sala za huko nyumbani, Rozari Takatifu, najiunganisha naye kwa kufunga. Zamani tulikuwa tunafunga sana, siku hizi tumeacha. Tunapofunga kama Wakristo wa Katoliki ni jambo muhimu, maana tunapofunga, umeshaona ukifunga ukifika saa 7 njaa inauma sana, saa 8 umeshaona Inatokea hata mara nyingi njaa inauma kweli. Na hapo mezani kuna chakula, kuna masponzi, kuna nyama, kuna chai. Ukipita pale unafunga macho, lakini unaalikwa uende pale. Ni lazima uendelee kumwambia Yesu, hii njaa Yesu, leo nimefunga, leo Ijumaa nimefunga, leo Jumatatu nimefunga, hii njaa ninakukabidhi iwe ni sehemu ya sala yangu ya toba kwako. Ninaomba kwa mapenzi yako ukangue madhambi yangu, madhaifu yangu na adhabu za dhambi ambazo zimewekwa kwenye hicho kitabu chako za kulipia baada ya kifo. Naomba ukangue. Kwa kufunga kuna nguvu kubwa sana. Neema za kufunga kwa dhati. Yaani siku hizi mmeacha kufunga, Si ndio? Mmeacha kufunga. Mnashiba tu tangu asubuhi mpaka jioni kila siku.
Sema hii hapa inaenda kwa hawa watoto maskini, hii hapa ninaomba iende kwa wafungwa, hii hapa naomba iende hospitali kwa wale watu ambao hawana maji. Tafuta namna yoyote ya kuigeuza iwe ni sadaka yangu kwa wagonjwa. Yaani tumeacha yale matendo ya zamani ambayo yalikuwa yanatutakasa, yanatuunganisha na Mungu, yanatuunganisha na umilele. Tunaishi hivi hivi tu, tunaishi tu, ni watu wa dunia tu, hakuna shaka, no problem. Haiwezekani. Lazima tuchumie mbingu, lazima tuchuchumie mbingu, lazima kuchuchumia mbingu, lazima kutafuta mbingu kama Yesu anavyofanya. Yesu ameteseka sana, angeweza kule njiani kusema it is too much, imeshindikana, lakini amesema akakaza uso wake kama gumegume. Gumegume ni msamiati wa Kiebrania, ni jiwe ambalo ni gumu. Piga rungu, hata upige rungu ngapi, limebakia hivyo hivyo tu. Akakaza uso wake kama gumegume, akaelekea Yerusalemu ili atimize mpango wa Baba. Kule njiani wakamwekea vikwazo asipite kijiji cha Samaria, akageuza akapita njia nyingine ili afanye mpango wa Baba. Kule Bethlehem, kule kwenye bustani ya Getsemani aliteseka sana. Akamwambia Baba, kama inawezekana kikombe hiki kinipite, lakini kama si kwa mapenzi yako, naomba mapenzi yako yatimizwe. Na Mungu akamwambia si mapenzi yako, lazima utimize, lazima ufe kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Lakini hakumwacha, akapelekea malaika kwenda kumtuliza usiku ule. Sasa kuna matendo ambayo ni matendo ya utakatifu, yanatuunganisha na Mungu, yanatutakasa tuweze kuwa wana wa Mungu zaidi. Tumeacha. Tumeacha mambo ya kufunga, mambo ya sakramenti ya kitubio. Jumamosi tulikuwa zamani, ukija hapa Jumamosi saa 9 mpaka saa 11 unakuta yani mstari, yani unakuta foleni hapo inaanzia huku mpaka kule, ni padi moja iko hapa, ingine huku mpaka kule. Baba padi anaungamisha hapo kuanzia saa 10 mpaka saa 1 usiku. Siku hizi kwenye masanduku ya maungamo kuna mtu kwenye masanduku ya maungamo? Wachache sana, ni mama wazee kabisa, ni utoto wa Yesu, na wanaungama. Baba Askofu, mimi sasa, yani kuna mbu alikuwa ananisumbua sana, nikapiga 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 nikaua. Ndio dhambi za watoto, ndio dhambi za watoto. Ndio wamefanya mlolongo, utakuta wanaungama sana. Nyinyi kwani mje maungamo? Kwani hata Mungu mmeshaua basi? Nyinyi hamjaua hata Mungu, hongereni, mjipongeze. Hamji maungamo siku hizi. Sijui hapa KIA, mnisamee mapadi, lakini ni kitu kimetawala kanisa na hata jimbo la Moshi. Watu wanaungama wachache sana. Lakini kupokea Ekaristi Jumapili, yani wengi sana. Sijui anaungama usiku saa ngapi, kwenye mapadi wapi, mimi sijui. Lakini tunaambiwa lazima tujitakase kabla hatujapokea hicho kitu jamani, ni kitakatifu jamani, ni kitakatifu. Anayekula mwili wa Bwana bila stahili, alafu sijui anakula hukumu tukala. Sasa tusijizuieni, msile hukumu. Sasa kuna vitu ambavyo tumevilegeza. Tutakuwaje na hii hamu ya utakatifu, ya kufanya hata mambo makubwa kwa ajili ya Mungu? Yule mtu ameenda akauza lile shamba. Yaani kuna padi mmoja ametuhubiria kwenye mafungo akasema, kwa kweli mngekuwako alipokuwa anauza vile vitu vya nyumba yake, alikuwa anaimba, yaani anaimba huku kwa furaha, anataka vimtoke ili apate nini? Apate ile hazina. Kwa maneno mengine ampate nani? Ampate Yesu, ampate Kristo, apate hekima. Alikuwa anaimba utukufu kwa Mungu, anatupa huko, anatupa manani, anatupa manani huko mafurushi ya manoti ya dola, anatupa huko, anatupa huko, anatupa huko, anatupa utukufu kwa Mungu juu mbinguni. Anafurahi, yani akamaliza, akapata ile hazina. Na sisi mimi siku moja niwaambie, nimetishwa sana katika mahangaiko yetu. Tulikuwa ni kigango kidogo, ni kiparukia, ni tuseme ilikuwa ni kituo kidogo. Hii ya kwenu sasa kwa kweli sio kituo, ni kanisa. Sasa kile kituo chetu kikakuwa kikawa ni kigango.
Kwenda huko. Sasa tukafikia mahali tukasema tunataja kile kituo ni kigango na pia ni parokia teule. Kwa hiyo kama kawaida tukafanya sikukuu. Kwa kweli sikukuu za makabila mengine ni kubwa sana. Ng'ombe wanachinjwa sana, wanasema tunakuwa parokia leo. Sasa siku ile ya sikukuu, sasa lile eneo ni la kwetu, na mara nyingi lile eneo ni la mtu, lakini sio eneo kubwa, yani kanamna hii kamepita hivi. Sasa lakini kwa jinsi ambavyo kale eneo ketu ni kadogo, yani tunakuta tumebanwa hapa. Sasa siku hii, na mara nyingi tumekuwa tunafanya hata kama ni nyimbo, watoto wanaendelea kulia kule, wengine wanalia huku, maana tunasema ni kwetu marafiki, ni kwa Mkristo mwenzetu, kwa Mkatoliki mwenzetu. Hata siku ile ya sikukuu sasa tukasema mahema yaende mpaka kule, hakuna shida. Si tumeshaamua huyu ni Mkristo mwenzetu na tumeshaongea naye tunalinunua hilo eneo. Sikiliza sasa. Sherehe imekwisha vizuri. Kale kaeneo mimi kwa kweli mbele ya Mungu ningesema yani hata kama ni kuuza, yani katika bei ya juu kabisa ni milioni 25. Sasa kale kaeneo tunamuomba, tunamwambia baba, wewe ni jirani yetu, wewe ni Mkatoliki, wewe umekuwa hata mwenyekiti, umekuwa mwenyekiti wa kigango kwenye kamati tendaji, tunakuwa tu tuchukue sasa kile kisehemu baba. Unajua anasema nini? Anasema baba askofu, ni vizuri, niko tayari kutoa na siku nyingi nimekitumia pia, basi ni kama ni cha kwenu, naomba milioni 100. Kristo. Nikashtuka karibu ningeanguka. Naomba mnipe milioni 100. Nikamwambia, yani ni kweli au unatania? Akasema baba askofu, sitanii. Tumeongea na mke wangu ni milioni 100. Nikamwambia wewe si Mkristo wetu, Mkatoliki wetu jirani, jamani. Yaani baba jamani. Yaani baba jamani. Yaani baba Alphonse jamani, kwani ufanyia hivi? Unajua imani ya Mungu. Akasema baba askofu, sitaki maneno mengi. Nimeshasema ni milioni 100, siteremki sipandi. Kama mnazo mtoe, kama hamna ni basi. Kanisa mna utajiri mkubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Akaniacha pale. Hapa ni yeye sasa ananiambia tumsifu. Ananiambia tumsifu Yesu Kristo, akaniacha pale. Just imagine. Yaani vitu vya ulimwengu huu. Yaani ameng'ang'ania hivyo kile kisehemu. Na kwa nini tangu mwanzoni tulipokuwa tunasali huko, watoto wanakaa huko, wanalia huko chakula, hakusema msikae? Ameona sasa kanisa Katoliki lina fedha. Tumefikia mahali ambapo tunamuomba tupanue kile kigango. Akasema mimi sitaki, sipunguzi wala siteremshi. Ni milioni 100 unanipa cash. Niliishiwa na nguvu. Tukarudi nyumbani tukaongea tena. Na matokeo yake tulipaswa kununua milioni 100 kwa Mkristo Mkatoliki. Kwa nini asimpe Yesu zawadi? Kwa nini asimpe Mungu zawadi ili Mungu amtajirishe zaidi, Mungu amuinue? Kale kasehemu ni nini ukilinganisha na utajiri wa Mungu, Mungu alivyo mkubwa, alivyo tajiri, alivyo mwema. Kwa hiyo mnaona jinsi tunavyokamatwa na vitu vya ulimwengu huu mpaka wakati mwingine kwa kweli mimi naona ni yule mwovu anatukamata, anatuingiza kwenye mambo yake ambayo tunajisahau kwamba sisi ni wanani. Ni lazima tukazane. Kwanza tutambue identity yetu, sisi ni wanani. Sisi ni wanani. Tuache mchezo wa kusema tu ni watu. Sisi ni wanani? Ni watoto wa Mungu. Lazima tuanzie huko kwenye machimbuko. Tumeumbwa kwa mfano na sura yake na tukakombolewa kwa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, ya mwanaye mpendwa. Anatuambia Mtakatifu Petro, ukitaka kufahamu bei ya wokovu wako ya kuwa Mkristo ni damu ya Yesu. Umekombolewa kwa damu ya Kristo. Sisi tumekombolewa kwa damu ya Kristo. Sisi ni watu wenye thamani sana. Lakini tukapewa kanisa Katoliki la heshima sana, lile ambalo Kristo mwenyewe alilifungua. Nenda kwenye Mathayo 18:16. Anamkabidhi Petro, anamwambia wewe nitakukabidhi funguo. Utakuwa mkuu wa kanisa na kanisa hili halitaingiliwa na nguvu zile za giza. Utakuwa wewe ndiye mkuu. Yaani ukaingizwa kwenye kanisa ambalo Kristo mwenyewe amelianzisha, akawakabidhi mitume. Msicheze na kanisa Katoliki pia. Hili ndilo asilia, limetoka kwa Yesu. Huko huku unalelewa na lile kanisa ambalo Yesu mwenyewe amelianza. Lakini bado unaona kwamba wewe ni mtu wa kawaida kawaida tu, unafanya mambo yako kidunia dunia tu. Ni lazima Hapo. Maana Mungu alitujua tangu milele na akatuchagua kwa kusudio lake, kwa mpango wake mtakatifu. Kila mmoja ni lazima turudi hapo, tuone heshima yetu na hadhi yetu, sisi ni wanani. Alafu tuje tuwe na ujasiri sasa wa kutunza kitu hicho kitakatifu, hazina hiyo ambayo Mwenyezi Mungu ametushirikisha kwa kufanya mambo kama anayofanya huyu mtu wa Injili leo. Ameenda ile hazina, yani alienda ile hazina ni kitu kikubwa sana, akaificha akajainunua. Maana yake nini? Ni mtu ambaye amemgundua Mungu, amemgundua Yesu, kama Mtakatifu Agustini alivyoangazwa, kama Mtakatifu Fransisko wa Asisi alivyoangazwa na Yesu, akaacha kila kitu na zile nguo akatupa, akabaki ni mambo kidogo sana, akasema mimi nataka kuwa maskini wa Yesu. Ni lazima tuingie huko, kila mmoja kwa namna yake. Yaani tujitakase, tujiweke kwenye hali ya kuwa kweli ni watoto wa Mungu, na akija wakati wowote akituchukua, yani tuwe na matamanio hayo makubwa kwamba kweli kwa huruma yake nilivyojitahidi, kweli kwa huruma yake na upole wake mimi tu atanishirikisha mbingu. Nisianze kusema eti hata akiniacha kule mlangoni. Kwa nini mlangoni? Ongea juu ya mbingu. Ndugu zangu, tumuombe Bwana Yesu atusaidie, na nyinyi mama Ana mnaopokelewa leo muendelee kuwa mwanga, muwe sasa ni mwanga wa mambo haya tunayozungumza. Vyama hivi vya kitume ni vyama vya kutusaidia sana turudi kwenye hadhi yetu, turudi kwenye hadhi yetu, kwenye machimbuko ya hali yetu, ya heshima tuliyopewa na Mungu. Yaani na sisi wenyewe tung'ae na tulete wengine warudi. Yaani kwenye jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, yaani kwa kweli unakuta kwamba watu hawapo. Hata tena kina Mama Ana hawapo, Moyo Mtakatifu wa Yesu hawapo, Bikira Maria hawapo, Mtakatifu Yosefu hawapo. Sasa ni wanani wanaonyesha mfano? Huo mfano mnaonyesha mkiwa wapi? Wanakwaya hawapo. Wanasema sisi ndio tunainjilisha. Mnainjilisha wapi sasa? Mbona msije kule kwenye jumuiya ndogo ndogo tuje tukainjilishe huko? Kumbe ndugu zangu,